Hajijui, hajitambui, anatabasamu tu. Ndiyo hali yake Purity Nyambura ambaye ana akili tahira. Hatimaye aliungana na familia yake baada ya kutoweka kwa miaka 4. Kwa kipindi hicho chote, hospitali ya rufaa ya Meru imekuwa makazi.
Ile siku nilikuja kugundua ilikuwa siku ya Saturday 22nd news ya saa 3 ndio nilimuona, na tumekuwa tumemtafuta kwa miaka mingi sana.
Hapo awali runinga ya Citizen iliangazia masaibu ya Purity katika jitihada za kumpatanisha na familia yake, lakini huenda kuwa masaibu yake Purity ni mengi zaidi, kwani wazazi wake walifariki, shamba walilokuwa wakiishi likachukuliwa. Kwa sasa hana pa kwenda, kwani hata jamaa zake wanamtelekeza.
She'll continue with clinic, that is comprehensive care clinic and psychiatric clinic, for her to be fully well.
Mimi nikapigia msa wangu simu, nikamwambia sister yangu amepewa ruhusa na mahali ya kukaa. Akaniambia sawa ukuje naye. After that akanipigia simu, akaniambia hapana, usimlete kwa mama yetu.
Hata hivyo, mjombake Purity amekubali kuishi naye baada ya dadake Purity kumsihi, lakini na masharti kwa dadake kuwa atampa Purity malazi tu, lakini chakula na mavazi ajitafutie. Kwake Purity, heri nusu shari kuliko shari kamili. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.